Umesema hauhusiki na malalamiko yoyote yanayotolewa na kampuni moja ya kusimamia wachezaji inayodai ni kampuni inayomsimamia mchezaji wao mpya Fiston Abdul Razaki, raia wa Burundi, ikidai kulipwa fidia baada ya usajili wa mchezaji huyo kukamilika kujiunga na klabu hiyo. Akizungumza na Sports Extra, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kampuni hiyo ilimtafuta kama kiongozi wa Yanga ikidai kuwa wao ndio wasimamizi rasmi wa mchezaji huyo na kuwataka Yanga kurudi mezani ili kulipa 10% ya thamani ya mkataba wao dhidi ya Fiston. Zaidi msikilize Mwakalebela huyo hapa akizungumza nami.
Si kuvunja mkataba. Ya, mimi mwenyewe ndio ni mtu ambaye nimefuatwa na hiyo kampuni, wamesema wamepata contact zangu kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini cha msingi ni kwamba sisi kama klabu hatuna mkataba nao, kwa maana hiyo kampuni ambayo ina manage mchezaji wetu kwa maana Fiston. Lakini Fiston yeye kama ana mkataba na kule, inaonyesha kwamba hiyo ni issue ya watu wa upande mbili, kwamba Fiston pamoja na hiyo kampuni ambayo ya Heritage ambao ndio wameingia na mkataba. Lakini sisi kama sisi hatuoni sehemu ambayo tunaweza tukahusika kwa moja kwa moja zaidi ya mchezaji kuhusika moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna malalamiko yoyote au kuna tatizo lolote, basi ni vyema pande hizo mbili zikajadiliana, kwa sababu nimepata message zote wanazochati nao, nimepata clip za wanazoongea. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ni jambo la msingi ni wenyewe kuweza kuongea na mchezaji wetu, lakini otherwise tunaweza tukasema kwamba sisi kwetu tumefanya jambo ambalo ni sahihi, kwa maana ya kwamba mchezaji ni wetu, tumesainiana naye mkataba na tunaendelea kuwa naye. Kwa hiyo wenyewe wana matatizo yao yoyote yale, basi ni vyema pande zote mbili zikajadiliana. Shirikisho halihusiki, ni wateja wao wawili wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna jambo lolote wana tofauti zao wenyewe ndio wanatakiwa waweze kuongea, lakini sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tatizo lolote, na hata shirikisho haliwezi likaingilia mgogoro kwa sababu hauwahusu, ni pande hizo mbili. Kama kuna mgogoro wowote, basi wenyewe watajadiliana, lakini otherwise kwa upande wetu sisi hatuoni kama kuna tatizo, ni mchezaji wetu, na pia vile ni watoe wasiwasi washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba huyo mchezaji ataendelea kwa wetu na atatutumikia.
Atawasili nchini lini Fiston mwenyewe kujiunga na kikosi kinachoanza mazoezi hivi karibuni?
Ya, tunategemea tarehe 25 kwa watu kuingia kambini. Kwa wakati huo huo wanavyoenda kambini, naye itabidi aanze kambi, kwa sababu sasa hivi ni free agent player, kwa hiyo yuko free, na tunaona kwamba sio vizuri kwamba tukamleta mapema kwa sababu atakuwa yuko idle, lakini kwa sababu kambi itaanza mapema tarehe 25, basi atakuwa pamoja na sisi, na kama unavyojua tayari TFF ameshatoa ratiba kwamba tarehe 12 mwezi wa pili mashindano yanaanza, basi mechi yote itakuwa kwa mbele yetu, basi ataanza kushiriki. Inategemea na mwalimu kama ataona kwamba yuko sawa sawa kwa ajili ya kutumikia kwenye mechi.
Ni Fredrick Mwakalebela huyo ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga akizungumza na Sports Extra kuhusiana na tuhuma hizo. Sports Extra pia ilifanya juhudi za kumtafuta mchezaji Fiston mwenyewe ambaye simu yake iliita bila kupokelewa na akaahidi kutoa ushirikiano wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kulizungumzia sakata hili. Sasa endapo akitoa ushirikiano huo na muda wetu ukiwa bado unaturuhusu, utamsikiliza mwenyewe anazungumziaje sakata la yeye kudaiwa kuiruka kampuni inayomsimamia na kwenda kusaini mkataba na Yanga bila wasimamizi wake kujua. Shafii, mwanzoni nilikutafuta ili uweze kunipa elimu kuhusiana na masuala haya, kwa sababu tunajua Shadaka ni moja ya makampuni ambayo inasimamia. Ama Yanga wana makosa kweli, Fiston ndo ana makosa? Swala hili likoje ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na biashara hizo?
Okay, nafikiri cha kwanza ni kila upande kujua unatakiwa ufanyeje, utekeleze majukumu yake kwa aina gani, umeelewa?
Sawa.
Agents, nimeona hapa nilikuwa wakati namsikia Mwakalebela nilikuwa nimeingia kwenye transfer market. Transfer market ni mtandao ambao unaonyesha wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa na agents ambazo zinakuwa zinawasimamia. Fiston ukiangalia kwenye transfer market anaonekana ni mchezaji mwenye thamani ya euro 300,000, si ndio? Na agent wake ni Heritage Soccer, raia wa Burundi, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo michakato inavyokuwa, si ndio?
Sawa.
Mchezaji anapotakiwa kunegotiate na timu inayomhitaji, sawa, ni lazima kama yupo kwenye mahusiano mazuri na wanafanya kazi kisheria na taratibu zinajulikana, lazima itaarifu agency yake, sio? Kwa agency ndio inakwenda kunegotiate kwa niaba ya mchezaji. Wakati wameshakaa na mchezaji, wameongea, mchezaji Ana benefit zake anazozihitaji, sio? Kwa hiyo agency yenyewe ina approach club inayomhitaji mchezaji, wana negotiate.
Sawa.
Sasa kuna namna mbili. Kama mchezaji alikuwa na club ambayo anaichezea na kuna klabu nyingine inayomhitaji, maana yake yeye anaingia kati kwenda kutoa taarifa kwa club ambayo inamiliki mchezaji kwa kipindi hicho, kuwaambia kwamba kuna ofa ambayo wameipokea kutoka kwa club nyingine ambayo inamhitaji. Kwa katika scenario hii, kama Fiston Razak alikuwa ni mchezaji huru au alikuwa na club, si ndio? Kwa Yanga wange approach agency yake kwamba tunamhitaji mchezaji, availability yake ipoje. Agency inaongea na mchezaji, wanaona Yanga kuna benefit nzuri, kwa hiyo wao wanakwenda kuongea na klabu yake kama alikuwa na klabu anachezea, wanaambia bana, kuna ofa ni ya huyu mchezaji, nyie mko kwenye nafasi gani? Ile klabu inaweza kusema sisi okay, tunakaribisha ofa, tunataka kumuuza kwa kiasi fulani, si ndio? Kwa hao wanarudi kuambia Yanga bana, hiyo timu ambayo mchezaji anaichezea inahitaji kiasi fulani. Yanga wanaangalia kama wanaweza, wanasema sawa, sisi tunaweza tukamchukua mchezaji.
Wanaweza
Kwa hiyo huyu agent anapeleka taarifa kwa club kwamba ile offer mlionipa imekuwa accepted, si ndio? Kwa hiyo official communications zinaanza kwa maana ya club na club kwenye michakato sasa mchezaji kuhama kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine baada ya kuwa tayari umekubaliana terms ambazo zinaanzia kwa mchezaji. Baada ya mchezaji kukubaliana na club, ndo officially taarifa inaenda kwa club ambayo yupo, then michakato inafanyika. Kwa hiyo ikishafanyika sasa ile process ikamilika, agents kuna namna mbili ambayo inanufaika na huu mchakato. Wa kwanza ni klabu ambayo inataka mchezaji, sawa, kwa sababu yeye ndo kama ndo intermediary, ndo broker, watakubaliana kwamba sisi au wao watakubaliana agency na klabu ambayo anaisaidia klabu kupata mchezaji, nilipeni kiasi fulani cha asilimia ambacho kitatokana na hiyo transfer fee kama ipo, si ndio? Kwa hiyo 10 labda 10%, 5% ni pending na mtakavyokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo mnakubaliana transfer fee kiasi fulani, inafanyika transfer, then club ambayo imenunua mchezaji ndo kulingana na makubaliano, kwa sababu klabu inayouza inaweza kusema sisi hatutoi commission. Kwa hiyo ni klabu ipi ambayo itatoa commission? Ni ambayo inamtaka mchezaji at that particular time, si ndio? Kwa hiyo watakubaliana, ikifanyika ile commission inaweza kalipa club direct kwa agents au kwa taratibu. Kwa mfano kama Europe, ile makubaliano yanakuwa kwenye mkataba, na kwa sababu agency imesajiliwa kwenye association ya nchi husika, inakwenda inapelekwa FA, FA ndio inakwenda kulipa kwenye account, inafanya transfer. Yani club inapeleka hiyo commission kwa FA, FA ndio inakwenda kufanya transfer kwenye account za hiyo agency iliyofanya biashara. Sawa, hiyo ni scenario moja. Kama kwa mfano club inataka kuuza mchezaji, kuna umeona ya kwanza ambayo club inataka mchezaji, afu kuna club inataka kumuuza mchezaji. Kwa hiyo mchezaji mimi na mchezaji wangu kwenye timu namuona labda anatakiwa aondoke, naenda kuongea na klabu kwamba bana, na mteja wangu mimi nataka aondoke, au ananiruhusu kwamba mtafutie soko, si ndio?
kumuuza mchezaji.
Kwa hiyo mimi naenda